Mkakati wa manispaa ya Musoma ni kuhakikisha fukwe hizi zinatumika, lakini ni fukwe ambazo zinakuwa salama, na hii ni kutokana na watu mbalimbali kuvamia maeneo ya fukwe ambapo sasa wanafanya shughuli mbalimbali za kijamii. Lakini pia kampuni inayojenga uwanja wa ndege wa Musoma imeonekana kutoa msaada wa miti mbalimbali, na hii ni kutokana na wao kuchota mchanga katika eneo hili kwa ajili ya ujenzi, na hivyo wameamua kurudisha kwa jamii kwa kutoa miti ili waweze kuokoa fukwe mbalimbali za manispaa Musoma.
Tulichoanza nacho hapa awali, tulileta udongo ili kujaza mashimo yaliyokuwepo, na leo tunapanda miche. Tumelifanya hili kuwa eneo maalum kama la mfano, tumeweka miche ya matunda.
Leo nasimama hapa ni washukuru sana ndugu zetu hawa wa Beijing Construction Engineering kwa hichi ambacho kimefanyika, kwamba pamoja na ujenzi wa uwanja wa ndege kuendelea, lakini eneo hili kwa siku ya leo limeonekana ni bora kuliko lilipokuwa pale mwanzoni.
Kampuni ya BCG ilipokea ombi kutoka kwa uongozi wa mtaa wa Nyarigamba na kutoka kwa afisa mazingira wa manispaa ya Musoma kwamba tutekeleze upandaji miti wa matunda katika eneo hili kwa lengo la kuboresha mazingira ya fukwe.
Sasa hivi tupo katika wiki ya kimazingira ambayo inafanyika kidunia na kitaifa. Lakini mazingira hayo tunafahamu, mazingira tusipoyatunza hayawezi kututunza. Nyie ni mashuhuda, mkiangalia huku nyuma kuna baadhi ya nyumba zimeanza kuzama, na kuzama kwake kutokana na mawimbi yanavyoongezeka na maji yanaenda upande wa pili.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.